Unajua iko vipi kama mama? Jana nilitoka kazini muda ambao ulikuwa umeenda sana. Kwa hiyo nikakukuta hapo umelala, nikasema kwa hii zawadi nilomwandalia nikisema nimpe wakati amelala, sidhani kama anaweza kaipokea vizuri. Sasa nikasubiri kukuchi ili ikifika asubuhi niweze kukupatia zawadi yako. Sasa sijui utakuwa uko tayari.
Zawadi gani hiyo baby?
Mama we.
Wow, baby.
Ngoja kwanza. Hii ni ya kwako. Nimekununulia wewe na nitakupa wewe. Lakini kabla sijakupa kuna jambo tunataka nikuulize, lakini sio kwa ubaya. Unajua nilienda kazini, nikaamini kwamba naweza nikarudi tu baada ya wiki moja. Ila kwa bahati mbaya nikatumia takriban miezi mitatu. Sasa kipenzi, hivi ndani ya miezi mitatu yote hii huje kuingiza mwanaume humu ndani kweli?
Kumekucha, kumekucha.
Amna, sijawahi kuchiti na siwezi kuchiti mpenzi wangu.
Basi labda hata huko kwa majirani nini jamaa ameenda kuichapia huko.
Amna, siwezi kufanya hivyo. Si unajua nakupenda.
Basi hata yule mtu ambaye labda uko njiani akakuomba namba nini?
Baby, siwezi kufanya hivyo, niamini.
Basi kweli, na nakuamini sana. Ila kama kweli hujawahi kunichiti nini hizi siku zote, hebu naomba unisaidie kunywa hapa juisi.
Nini kwa nini? Kwani ina kitu gani?
Haina ubaya, we kunywa tu, kuwa na amani.
Babe, kwa nini umekatia nini nani?
Okay. Kama utaona labda itakuwa nimetia sumu, basi tufe wote. Aya, juisi hapa. We kunywa tu, haina shida, lakini kama ukweli hujawahi kunichiti, kunywa. Tumalizane na mambo yetu.
Hamna babe, nipe tu zawadi. Kwani umeweka nini ndani ya hiyo juisi?
Nitakupiga. Hii juisi sijaweka kitu chochote kibaya na nimekunywa kukudhihirisha kwamba hamna ubaya wowote. Umesema hujawahi kunichiti. Kunywa sasa unaita shida ya nini?
Hamna babe.
Mama we.
Nimekwambia kwenye hii juisi sijaweka kitu chochote kibaya. Kama kweli hujanichiti, sasa si unywe, kwani kuna ubaya gani?
Hamna babe.
Usinichanganye wewe.
Mama we.
Kunywa hapa juisi. Alafu unajua ukweli wako tu ndo ambao utakao kuweka wazi. Yaani mimi sina hata ubaya na wewe. Niambie tu ukweli.
Sasa unajua babe. Unamjua yule jirani yule baba Abduli?
Aha.
Sasa yule ndo alikuwa ananisumbua. Sasa ndio hivyo ikatokea.